Kidudu mtu umekuja kupata nini hapa? Sinaongea na wewe.
Dori.
Maki sikuelewi ghafla ghafla tu. From where unafika hapa? Umesimama kama sanamu.
Naomba unisamehe mke wangu. Unajua kabisa mimi sioni, wewe ndo msaada wangu. Hata kama kule umekuja umeleta mwanaume ndani, lakini mimi ndo nakutegemea kwa kila kitu.
Mapenzi yalikuwa zamani, hata nishakusahau kabisa na kukusahau. Mimi nitaishije na mwanaume kipofu?
Naomba unisamehe. Eh?
Eh?
Naomba unisamehe, mimi nimekuja kuomba msamaha. Turudiane tuendelee na maisha. Eh? Unajua kabisa wewe ndo msaada wangu. Sasa unavyoniacha mimi nitaishije?
Msaada, hujui kituo cha msaada eh? Sio? Hapo umeona ameandika bango kuna msaada? Eh?
Mke wangu.
Hey, naomba tena usinisogelee.
Eh? Bro, umefuata na huku tena?
Chizi kaingia.
Yaani umemfumania ndani bado tu unakuja kubembeleza hadi huku. Mbona kule unashindwa
Huyu mke wangu
Wewe!
kuwa muelewa rafiki yangu vipi?
mimi nampenda. Unafikiri nitaishije bila yeye?
Unampenda nini hakupendi?
Eh?
Unamforce nini sasa?
Dori.
Sikiliza.
Mimi naomba unisikilize.
Tondoke bana, sikilize nini Ndori amefanyaje tondoke.
Nisikie ninachokwambia. Sikupendi na sikuhitaji. Mwanaume gani huyu?
Tondoke. Unang'ang'ania nini? Tondoke bana.
Yaani mtu mwenyewe nilikuwa ninamsaidia lakini bado tu haikutosha. Kwenda. Yaani watu wengine bana kuharibiana siku tu. Yaani wewe tena iwe mwisho na mwanzo, sio nakuja hapa. Hivi unadhani mimi nina hadhi ya kuwa na wewe? Mtu mwenyewe kipofu, hauna nyuma hauna mbele. Kunifuata pata unaniomba msamaha, unaniomba msamaha. Ha!
Siku unampenda wakati mtu hakupendi. Kila siku nakwambia unampata. Nenda kamfuate basi akusaidie. Kwani kila siku nakwambia endelea kumfuata, unamfuata fuata wa nini? Mtu nakwambia unajifanya unampenda. Ah, nenda kamwambia naye kupenda aje akumisha hapo. Kamuita aje akusaidie. Si unampenda yule, kamuita aje akusaidie. Kila siku nakuelekeza unajifanya unisikie. Kamuite sasa aje akusaidie. Mimi kila siku nakwambia neno moja kila siku. Eh, nenda kamfuata akusaidie. Mimi nakwambia kila siku unajifanya mapepe. Nenda kamuite basi aje akusaidie hapo. Hangaika hivyo hivyo. Kamuite basi aje akusaidie kama anakupenda. Kamuite. Kila siku nakufuata wewe. Na utaumia leo, utaondoke. Kila siku nakufuata. Oa, nimekuita hapa tuje tuongee. Yule mwanamke amwendani hakufai. Unamng'ang'ania wa kazi gani?
Sio nafikiri mimi nitaishije? Eh? Wewe hali yangu mimi unaijua na ile mbele kananisaidia mambo mengi, kupika, kufua, kuosha vyombo. Sasa unavyoniambia haifai, mimi nitaishije peke yangu wakati wewe hali yangu unaijua kabisa.
Kwani bila yeye huwezi kuishi?
Sasa mimi nitaishije, nani atanisaidia? Eh? Wewe hali yangu si unaiona jinsi ilivyo. Sasa wanawake walikuwa wananikataa mimi, eh? Huyo ndo amenikubali kuishi na mimi, alafu unaniambia hanifai. Sawa, kaleta mwanaume ndani. Lakini sasa nitaishije sasa hivi? Eh? Wewe unavyoona mimi nitaishije au unanisaidiaje sasa?
Anatakaye kusaidia ni Mungu pekee, sio yule mwanamke. Angekuwa anakusaidia yani aone thamani yako. Huna thamani kwake, ndio maana analeta mwanaume mpaka ndani. Huna thamani kabisa. Endelea kumng'ang'ania tu, unampenda, unampenda kitu gani?
Sasa nafikiri mimi nitafanyaje? Eh?
Kuna mwanamke ambaye nitamtafuta mimi ni kipofu kama nahisi mtaendana, sio yule.
Kipofu tena?
Ndio.
Ah. Sasa mimi nitakuwaje na mwanamke kipofu kana mwenyewe kipofu? Eh? Mfano hapo nani atamsaidia mwenzake mimi nikipata matatizo? Kuna maana hapo mimi nikiungua na yeye anaungua. Eh? Nikianguka maana yeye anaanguka. Huo sitakuwa ujinga huo. Mimi sikubaliana na huyo kabisa kipofu wako.
Wewe acha ujinga, kuendelea kumng'ang'ania yule kaba yako. Si ndio?
Sasa mimi sioni, alafu tena uniletee mwanamke ambaye haoni. Nikipata matatizo nani anamsaidia mwenzake?
Hayo anajua Mungu, sio wewe. Kwani wewe umeumba dunia? Wewe umeumba dunia? Basi kama unamng'ang'ania nenda kamng'ang'ania, ala hakusaidia kila kitu. Mimi na wewe tuachane kabisa. Nisiwe nakuja kwako, nisiwe nakufuata kwa kila kitu. Ukiwa na safari mnaenda wote, si mnapendana bana? Eh, mnaenda wote. Mimi na wewe hamna tena.
Sasa ukifanya hivyo mimi utakuwa unanikomoa. Unafikiri nani atanisaidia sasa tofauti na wewe?
Sikukomoe bali nakusaidia. Hapo penyewe upo na maradhi. Unauma macho bado tu nataka uongezewe maradhi mengine. Yo wanaume anawaleta ndani, najua wako sawa wote. Wewe vipi?
Mimi sikubaliani kabisa na swala la kipofu tena kuniletea mimi.
Au sio? Basi kamfuate yule akusaidie kwa kila kitu. Mimi najikataa basi. Kila mtu afanye mambo yake. Kamfuate yule muamini kwa kila kitu akusaidie.
Kwa hiyo unaona nikataa.
Na wakataa ndio maana vitu ninavyokuambia mimi hutaki kunielewa. Na muelewe kaba yako, kamfuata akusaidie kila kitu. Mimi najikataa. Haiwezekani vitu ninavyokuambia mimi hutaki kunisikiliza. Maana mimi naona vitu mwanamke anavyokufanyia sio wewe. Wewe unaona anachokufanyia.
Si sawa kama mama wako nikataa. Mlete tu hiyo hiyo kipofu.
At least kipofu atakuwa na hofu. Maana haoni. Hawezi kuleta mwanaume ndani maana anajua marafiki zake muda wote watakuja. Wakimkuta na kweje. Kuliko yule anayeona kila kitu kinachoendelea.
Mimi nakubali tu, lakini mimi moyo wangu haujaridhia. Sababu mimi kipofu lakini mimi sijalizika, lakini mlete tu hivyo hivyo.
Ndio itabidi ulizie. Kama hujalizika basi kamng'ang'anie kaba yako yule, alafu mimi na wewe urafiki upo. Maana siwezi kukuforce, wewe si hutaki.
Mimi sikwambia kamlete tu hivyo hivyo.
Sasa unajisha ukataa nini? Vipi rafiki yangu, maendeleo ya mwanamke?
Huyu mwanamke mzuri.
Ah?
Unaona ananipenda, tunaishi vizuri.
Amani ya moyo naanza kuiona kuliko yule uliokuwa unamng'ang'ania.
Sasa mimi na furaha ya kutosha.
Sasa sometimes vitu vingine nakwambia mwachie Mungu. Unaendelea kung'ang'ania madude ambayo hayana faida kwako.
Unajua mwanzo mimi nilikuwa siamini kabisa kama kipofu anaweza kaishi na kipofu mwenzake, lakini sasa hivi nimeamini kwa sababu tunaishi kwa furaha.
Siku zote hata ukiwa huna pesa, ukiwa na amani tu moyoni, huo ni utajiri tosha sana.
Siku hizi mimi nafurahi kwa sababu naona ananipenda na mimi nampenda.
Ndio kitu kilichokuwa nakihitaji.
Mimi tunaishi kwa amani. Kwa hiyo
Ndio kitu nilichokuwa nakihitaji mimi. Nikwambia, muamini Mungu ndo anayejua kila kitu. Wewe unasema unamwamini yule mkeo. Unaona kilichotokea? Umepata mwanamke mwaminifu, anakupenda, unampenda, hivyo yani amani.
mimi siamini kama atanikosea kwa sababu kwanza ni mpole.
Endelea kuamini tu na Mungu atakusaidia pia.
Basi ndio hivyo.
Basi poa rafiki yangu, mimi nikuache.
Mimi nakushukuru.
Au sio?
Twende ukamuone ndani.
Ah, nitakuja siku nyingine. Leo kuna sehemu nawahi, nilipita kukuona kwanza mara moja, si unaelewa? Nitakuja.
Basi poa.
Poa na neno basi msalimie, sema nitakuja kama sio kesho kutwa.